Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo kimsingi linatukutanisha ili tuweze kujadili changamoto na mafanikio katika safari ya hapa duniani kiroho na kimwili. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Karibu. Kuna mambo machache ambayo nimeyaandaa ili tuweze kushirikishana na mabinti hasa ambao wamejaliwa maumbo, shepu nzuri na mionekano. Kimsingi ni zawadi toka kwa Mungu. Hata maandiko yanashuhudia hivyo, kwa maana ya kwamba uzuri ni zawadi. Ukiwa mzuri wa sura, mzuri wa shape, hiyo ni zawadi toka kwa Mungu, lakini ni namna gani unaitumia? Hiyo ndo hoja ambayo imenipelekea tuzungumze machache mimi na wewe. Yawezekana tukaelewana ama tukahitilafiana kwenda kwenye chapisho jingine, lakini haijalishi vyovyote ambavyo utaamua, lakini ujumbe utakuwa umefika. Ni kwamba mabinti ambao wamejaliwa sura nzuri na mionekano, hali hiyo imewaponza kwa sehemu kubwa kufikia hatua ya kutolewa, kufikia hatua ya kuogopwa na wanaume wenye maisha ya hali ya chini. Imefika sehemu wanaume waoaji wakawahofia pengine kwamba hawezi kutulia katika familia kwa sababu mionekano yao ni ya kidijitali, kwa maana ya kwamba wamejitoa kwenye maisha ya kawaida. Wamejiweka kwenye kundi ambalo watu wakiwatazama wanaona kama si wanawake wa kuoa. Kwa nini tunafikia hapo? Mabinti wenye sura nzuri mara nyingi wamejiona kama malaika, kama kila kitu wamekimaliza hapa duniani na wapo tu kwa muda, kwa maana kwamba wameshuka kutoka mbinguni na hapa duniani wamekuja kusalimia, na shughuli zao zilizowaleta zikikamilika, basi watarudi huko mbinguni ambako wanaishi na malaika, kitendo ambacho sio hao ni wanadamu. Ambavyo anakufa mwenda wazimu ndivyo ambavyo utakufa we mrembo. Kwa hiyo ujumbe wangu, nyakati zinawabadilisha watu, nyakati zinawabadilisha watu kuliko watu wanavyobadilika na kuzibadilisha nyakati. Ninamaanisha nini? Kwa mabinti ambao wanajiona kwamba wana shepu nzuri na wana mionekano mizuri, nawapa challenge kidogo. Wachukue picha ya Miss Tanzania wa kwanza, wachukue picha za watu maarufu hapa nchini ambao walitikisa nchi kwa sura na urembo wao, lakini mwisho wa siku tunazungumzia mionekano na sura zao zimeporomoka kwa sababu nyakati zimewaamulia kwamba wanaweza kuwa viumbe wa namna gani. Nazungumza haya ili kuwatia moyo mabinti, dada zangu, watoto ama vyovyote vile, rafiki zangu ambao wanafikiri kwamba uzuri pekee inaweza kuwa tiketi ya wao kuitumia na wakasahau kwamba kila siku inayopita iendayo kwa Mungu inabadilisha miili yao, inabadilisha fikra zao na inabadilisha hatima ya maisha yao hapa duniani. Jifunze kuishi kama vile kesho nayo ni siku pia, kwa maana ya kwamba kuna watu wameogopa kuja kukuchumbia ama kuja kukuoa kwa sababu ya muonekano ambao umeuamua kuishi. Wengine wanafikiri kwamba wewe ni mtu wa gharama sana, kwamba akioa mbali na kuoa mwanamke yawezekana akaoa matatizo. Pengine wengine wanafikiria kwamba muonekano ulionao unaweza ukawa wa gharama sana kiasi cha kwamba mtu akikuweka ndani hata himili hiyo hali ulionayo, kumbe ni mwanamke wa kawaida. Hili ndio jambo ambalo limeendelea kuwatesa wanawake wengi, kwa sababu walioko pembeni wanaume wanawaogopa, kwa maana ya kwamba wakiwachukulia ni bidhaa ya bei kubwa, kwa sababu hawawezi kuhimili gharama na maisha ambayo wanayaenenda. Kwa hiyo leo nimekuletea ujumbe, wewe binti ambayo unanitazama, ama wewe mzazi ambayo unanitazama, ama wewe mlezi wa binti mrembo ambaye yuko kwenye familia, zingatia mambo haya matatu. La kwanza, ufahamu kabisa kwamba binti yako kuna umri ambao utafikia hata kuwa na mwonekano kama alionao leo. Hivyo basi nyakati zinamwamria kama umefika muda wa kuingia katika mahusiano na kuwa mama wa familia, autumie huo muda kama fursa. Asitumie urembo kama fimbo ya kunyanyasa wengine katika mahusiano, akifikiri maisha haya yataendelea kumsubiri, kwa sababu nyakati zinabadilika, lakini pia zinambadilisha mtu huyo. Jambo la pili, mabinti ambao mnatoka katika familia maskini, msifikiri hata kidogo mnapopendeza na kukutana na wanaume wanaotoka kwenye familia tajiri kwamba hayo ndio maisha yenu. Mkumbuke hatima ya maisha yenu kwamba kuna maisha yanawasubiri. Nyie mnasubiriwa kuwa mama wa familia, mnasubiriwa kuwa washauri wa familia na mnasubiriwa kuwa watumishi ambao Mnaweza kumtumikia Mungu. Lakini yote kwa yote, namba tatu, jifunzeni kwamba, lakini tujifunze jambo moja kwamba kaburi ambalo atazikwa maskini ndo kaburi ambalo atazikwa tajiri. Lakini kifo ambacho atakufa maskini ndo kifo hicho hicho cha kukata roho ambacho atapitia tajiri pia ama maskini. Tujifunze kuheshimu muda kuliko kitu chochote hapa duniani, kwa sababu muda unatuambia kesho tutakuwa watu wa namna gani. Ulianza kuwa mwingi wa kusalimia shikamo baba kila unapopita njiani. Leo unasalimiwa shikamo dada, kuna siku utasalimiwa shikamo mama, na kuna siku pia utasalimiwa shikamo bibi. Na kutakia siku njema wakati unatafakari haya, na kutakia siku njema iliyobarikiwa na Mungu. Mungu akupe uzima na kupokea mabadiliko haya. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Uwe na siku njema, asante na kwaheri.
Usisahau ku share, ku subscribe na ku like.